Nafsi yako na yangu. Najua Mungu atatusaidia na tutaelewa. Ninapoongea na utu, ndio maana nimesema ni nafsi. Neno langu ama kichwa cha neno kinasema utu wa ndani ama utu. Utu. Kuna mtu, kuna utu. Hivyo tukikuangalia tunaona uko mtu, lakini utu undani yako ambao mimi sioni, lakini ambapo Mungu anajio amani, Mungu anapoangalia sana ni utu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wasomaji mtanisaidia. Hebu acha tutembelee kitabu cha Wagalatia, waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia 2, tutasoma mstari wake wa 20. Wagalatia chapitre 2, chapitre 2 verset 20. Kama umefika unaweza tusomea dada.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen. Galatians 2 verse 20.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Amen.
Amen. Unaweza nisaidie urudie tena kidogo?
Nimesulubiwa, yes, nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Rudi tena. Oh.
Nimesulubiwa.
Okay.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Amen.
Amen. Baba, tunalitukuza jina lako tena. Asante kwa kuwa Bwana u hapa, unaenda kuongea na nafsi zetu. Tusiongei kwa akili zetu, tusiongei kwa usemi wetu, lakini Bwana tunatarajia kwamba Baba utaongea na kila mmoja. Mungu, mimi siwezi kuwapa jinsi na udhaifu, ama siwezi kuwapa jinsi na njaa wanayo. Wewe ndiye unayejua kinachohitajika ndani ya kila mmoja hapa. Bwana, wape Bwana. Njoo uzungumze nasi, zungumza na roho zetu, nafsi zetu zina haja na wewe. Ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Neno ambalo tumeanza nalo linasema, huyu ni Paulo, anawaandikia Wagalatia, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Kama tumerudi huko nyuma kidogo, utakumbuka kuna kipindi tulikuwa nacho cha Pasaka. Haleluya.
Amen.
Sitaki kuongelea Pasaka, lakini nataka niseme matokeo ya Pasaka. Lakini muhali nyingine, wewe ukisha sulubiwa. Kusulubiwa ndo nini? Wanasema ni kutia kwenye msalaba, yani ni kupata machungu. Hapo siko kwa hiyo hali, lakini nakuja kusema pamoja na Kristo ni ile yeye kajitia, wewe ukapatikana.
Sasa hapa wanasema ni hai, lakini sio mimi ninayeishi, ni Kristo yu hai ndani yangu. Hata tuende kidogo, kwa sababu nimesema tutaongelea kuhusu utu wa ndani. Hata tuende Warumi 6, Warumi 6:6 na utaenda hata 7, 7 vile 22 pia. Warumi 6:6
Warumi 6:6 tunasoma katika jina la Yesu.
nasemaje?
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Rudi kidogo.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye,
Simama kidogo.
kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa
Mkijua, hebu kaa kidogo. Mkijua kwamba utu wetu wa kale, kumerudia ile neno la kusema kusulubiwa, umesulubiwa pamoja na nani?
na Yesu.
Na nani?
Na Yesu.
Na Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa huyo utu wa kale, utu wa kale ni utu wa dhambi, ni utu wa tamaa, ni utu wa kuharibika, ni utu wa kuangamia. Sasa Yesu Kristo alichukua hiyo utu wa kale ili tusienende kuishi maisha ya kale, lakini tuishi maisha aliyotuletea. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende tena.
Ili mwili wa dhambi ubatilike,
Ili mwili wa dhambi ubadilike, ugeuzwe,
tusitumikie dhambi tena. Amen.
tusiwe watumwa ama tusiwe watu wanaotumika jinsi ya dhambi ama namna ya dhambi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wapendwa, kifo cha Kristo kutoa uhai wake katupa sisi, ni ili sisi ambao walikuwa wafu tuwe wazima, tuwe hai ndani yake. Mfano, sio mfano. Hali ya Kristo kuja duniani ni ili atununue, atutoe kwenye tungepaswa kuwa sisi, yeye aingie kule, kisha sisi atupe maisha yake na tuishi pamoja naye. Tukijua kwamba utu wetu wa kale umesulubiwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi augeuze unayoharibika, ule mwili ambao unayoharibika, ule ambao unayosababisha tuweni na matamaa, yule ambao unayosababisha tuweni na majivuno, ule ambao unayosababisha tuwe na viburi. Hili viburi ili avikomeshe, lakini tuishi maisha ya utauwa. Bwana tusaidie sana. Saba inasemaje? 7:22.
Warumi 7:22. Kwa maana nafurahia sheria ya Mungu
Kwa maana ninafurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani.
kwa utu wa ndani.
Inaishi. Kwa maana naifurahia hiyo sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Ona niwaambie, Maisha tunayoishi yanayoonekana ama character, jinsi mnavyoniona, mnavyoona mtu mwingine, ukiona jinsi alivyo, ukiona jinsi anavyotembea, ukiona anavyotumika, chemchemu indani. Mti, uhai wa mti unatoka katika mizizi. Majani yakiwa green, ni maana yake vinatokea ndani ya mizizi. Mti unakuwa na maji. Mti usipokuwa na maji unakauka, ni mti wenye ukauka. Lakini mti upata uhai kupitia mizizi. Yaani uhai wa mti usiutafutie ngozi, usitafutie vingine, ni mizizi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Uhai wa mti hii ambayo tunaona hapo nje, mizizi ikiwa na tatizo ndani, utaona dalili zitaonekana kwenye mti. Utaona majani yanaanza jikunja, anaanza jikunja, anaanza jikunja, ingine yanaanza kuanguka, unaona anageuka, anaanguka. Hapa Waamerika wao wamevizoea, ukisema vile kuko namna wanaweza ikabaki kwa wanakuwa na hiyo kipindi. Hatuko katika hiyo kipindi sasa. Nataka tuseme kwa mfano wa sisi wa Afrika jinsi tunavyojua majani kama yanaanguka, maana yamezeeka ama yamepigwa na upepo wingi ndo akaanguka, ama watu wametupia mawe na majani yakaanguka. Lakini kuko ingine namna, na ndo msingi na ndo kweli. Wakati unapoona mti ni kuu, labda uliwahi kuingia katika msituni, unaona kuna miti mingi, unafika katikati unaona mti hata uko karibu ya maji lakini unaona umekauka, ama mti uko katika mlima hivi unaona umekauka, ingine yote iko sawa na iko kwenye udongo mmoja. Maana yake tatizo kwenye ilitokea, mizizi ilipata tatizo na hiyo mti ikaanza kukauka. Si vile vile tunasema labda ni radi ambayo imepiga. Kama radi ilipiga ikaingia katika wote na inaishi. Sasa na utu wa mtu ama uhai wa mtu ni yule jinsi unavyoniona hivi, character ninazokuwa nazo, jinsi unavyoniona, jinsi natembea, jinsi naishi, jinsi nasema, yani chemchemi hii ndani. Sasa hicho kilicho ndani ndio Yesu Kristo alikuja kutunza. Lakini akikitunza na nje inabidi ionekane kwamba amekutana na Kristo. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Sasa hapa Kristo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo ili utu unaoharibika ama unayekufa, unayeishi, unayezeeka upate uhai. Ukienda hata kwa Wakorinto nao wanaongea ingine maneno mazuri, lakini sitaenda kule juu, tunaweza kukawia. Lakini mtu ambaye amekufa pamoja na Kristo anapasha awe hai naye, kwa sababu Kristo wakati alifariki hakubaki katika kuzimu, ama maiti haikumuweza, hakubaki kwenye mauti, mauti haikumshinda, lakini yeye kafaulu mauti na sasa akatupa uzima. Ndio kwenye tunapata ushindi wetu ni kupitia Kristo yule ambaye tuliyemwamini. Je, sasa unaweza kufa? Utu wako wa kale unaweza kufa. Ni wakati umeamini Kristo na unakubali kuwa yeye awe kiongozi wako. Akisema hivi unatenda, akisema tembea hivi unatembea. Ndiyo inakuja. Ndio vile utakutana neno la Mungu inasema katika Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Warumi hapo utaviona. Imani huja kwa kusikia na kusikiliza neno la Kristo. Maana gani neno la Kristo? Ndilo ambalo linaleta uzima. Maneno ni mengi lakini ileta uzima. Mengi Maiti, yeye ndiye aleta kifo, lakini neno ni moja linaloleta uzima. Neno ni la Kristo ambao liletao uzima. Kama vile alikuja ni neno, alikuja ni Mungu, lakini alikuja ili atupe uhai, na hiyo uhai twaushika kupitia neno lake. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Sitawachelewesha, najua watu wanachoka, hata mimi mwenyewe ninachoka kwa sababu tulitumika sana. Ndio maana ni dakika chache tu ninamaliza. Okay, Wakorinto wa kwanza 4:16.
Tunasoma katika jina la Yesu. Basi nawasihi mnifuate mimi. Amen. Wakorinto wa kwanza 4:16 inasema, basi nawasihi mnifuate mimi. Amen.
Wende kwa pili.
Wa pili 4:16.
Yeah. 16.
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Amen.
Amen. Kwa hiyo haturegei. Bwana tusaidie sana. Maneno ni mengi ambayo mtu anaweza kaongea, lakini tukamate haka kidogo tu, hata ukifika na nje, mtu akikuongelesha unaweza ongea naye, anakuuliza, je, mmejifunza nini? Kuko wakati na ni shetani anayofanya hiyo huduma. Unakutana mnatoka hapa kanisani, unapofika nje ukiuliza mtu mmejifunza nini, anasema tumebarikiwa. Hawana kosa na kukwambia, hakumbuki. Hiyo ni kazi ya Ibilisi, ni kazi ya shetani. Lakini kama umekuja kanisani, uweze kukamata hili neno hili, hii Wakorinto wa pili 4:16. Hii 4:16 inayotuambia hiyo. Kwa hiyo haturegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unaochakaa. Nani anajua hilo neno la kusema kitu kuchakaa?
Kupauka,
Mnalijua vizuri kwa sababu ni kusamuka ama kuzeheka,
kupauka.
kuchoka, kukauka. Ina mifano mingi, si ndio?
Yeah.
Aha. Sasa nataka nikwambie kikweli, utu wako ama maisha yako tu, jinsi ulivyo, jinsi ulivyozaliwa sio vile ungali, ni maana yake unachaka, si ndio wapendwa? Yes. Lakini kwa hali ya kiroho, na hii mwili unayoona hivi inachakaa ndio, na haiwezi kawa mpya, lakini jinsi si kila siku ama kila mwaka una celebrate birthday yako, umezaliwa, unasherehekea kwa kuwa mimi nimezaliwa, nimekuwa na hii miaka, unafurahia, lakini huku unaenda unachakaa. Yeah, unaenda unachaka, unafurahi, unarukaruka, wanaleta makeke, tunacheza, tunacheza, tunakula, lakini unaenda kufanya nini? Unachakaa. Yes, kwa kuwa ulikuwa na miaka 10, kesho yako unakuwa na 11. Una nini? Unachakaa. Yes, unachakaa. Hiyo ni mwili, uivike, uifanye nini, ufanye kila kitu, au utarudi kuwa bebe, utachakaa tu.
Upendu uze mafuta ya namna, upendu ingie mashini ya namna, utachakaa tu, kwa sababu ndo vile, ndo sheria, ndio vile Mungu alivifanya. Utafanya kila kitu chote, lakini utachakaa.
Mais tu vas vieillir.
Utajaribu fanya hali zote ziwezekanavyo, akupe pesa zote ulimwengu, lakini utachakaa tu.
Mais tu vas être
Hiyo ni system ya Mungu ambaye yeye ameifanya, ndiye ni yeye ambaye ana siri yayo.
c'est
Lakini sasa hiyo, kwa hiyo haturegei, hatuchoke, hatutingizwi, hatuyumbishwi kwa hayo yote ambayo yanayofanyika, yanayotujii, yanayotukuta, tunayojikuta ndani.
nous ne sommes pas on ne bouge pas. Chose qu'on traverse.
Tufurahie kwa kuwa utu wetu wa ndani yeye hufanywa mpya kila siku kwa siku.
Être dans la joie parce que Dieu, c'est lui qui est en nous, dedans de nous, est renouvelé.
Lakini ni utu wa ndani ambao uko katika Kristo.
Maintenant,
Huyo yeye anaendelea kila siku kwa siku, anakuwa mpya, anazalika tena.
chaque jour,
Mnaona wanyoka, nyoka yeye kila akizeheka, hata na igwa ni vile, yeah.
s'il est vieillard,
Kuko tu wanyama wengine akishafika miaka mingi anazeeka, anatoka mungozi, anakuwa mpya.
il change,
Sisi jinsi tunapokuwa mpya ni wakati tusomao neno la Mungu, ni wakati ambao tunapojifunza neno la Mungu.
Amen.
Ni kusema jinsi ulivyokuwa jana, leo umekuta umehubiriwa, umesikiliza nyimbo za kwaya, umeabudu, umeomba na umesikiliza neno, unafanywa upya, unatengenezwa, unaumbwa upya. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ninatengenezwa mimi, hata nje nitagonda, nitasanuka, nitachakaa, lakini ndani nitaendelea kuwa kijana siku kwa siku, siishi. Hakuna mzee
Ton esprit.
wa nje ndani ya Kristo. Siku kwa siku ni kijana.
Si tu es en Jésus-Christ, ton esprit, Amen.
Bwana tusaidie sana.
Chaque jour, tu es jeune.
Hakuna huyo hajakuwa.
Il n'y a personne qui est vieilli en Jésus-Christ.
Mbona kabla kwa mzee ndani ya Kristo tu wapya, umezaliwa jana.
En Jésus, nouvelle, que tu sois vieille ou bien.
Ndio maana kila siku unakuwa na nguvu zingine, nguvu ulizokuwa nazo si ndio zenye utakuwa nazo leo, kwa sababu umezalika tena, umefanywa kuwa mpya, umeumbwa tena,
Aujourd'hui, parce que
umeumbwa, umetengenezwa,
ça change,
amekuongezea aka.
ça s'arrange,
Labda shetani amekupiga, amekusumbua.
même si le diable t'a
Leo umekuja, Kristo anakutengeneza tena.
Christ va t'arranger.
Wakati ulipokuchoka, anakupa zingine nguvu, anachochea.
Une nouvelle force.
Unaona, maisha yetu watu ambao waliishi Afrika, mnajua vile tunakuwa na mafiga hii ya kisiri, ndio vile tunaweza hii.
La
Unakamata mawe kama mangapi? Matatu, hata na mbaura ni vile. Ya na mbaura ni vile.
épices avec des pierres.
Unakamata mawe kama matatu ama mbaura unatia pale, unatia makaa, yakiisha unaongeza yengine.
Et vous
Na hapa ule ambaye anayepiga kupitia makuni, makuni unatia mafiga moti na yaunguza, yanapokatika kwa majivu unasogeza makuni ndani, ndio wanasema ni kuchochea. Sasa kila siku Kristo yeye huwa anachochea, lakini kufuatana na wewe.
c'est bois.
Wewe ndiye ambao unasababisha kila siku uchochewe, akuingize kama vile unavyofanya kumbaura ulivifanya
Qu'on puisse pousser la lumière
na mapiga ya kiasiri, unachochea.
comme
Ukristo kila siku unachochewa, ni Kristo ambaye anachochea, lakini kupitia wewe.
l'homme chrétien, ça va être
Ukikaa tu hautafanikiwa, lakini ukitumika utatajirika.
pousse pas ça, comme le bois là, quand on
Bwana tusaidie sana.
Amen. Être la cuisine.
Hii ndio message
Si tu ne
ambayo Kristo amenipa tuongee.
Jinsi wewe ulivyo, usitegemee kwamba utabaki kuwa ni kijana, utazeeka tu. Lakini jua kwamba kila siku ninafanywa mpya. Kuna hatari sasa. Jinsi siku kwa siku tunafanywa wapya katika Kristo, na ndo jinsi siku kwa siku wengine wanafanywa kuwa wabaya kupitia shetani. Shetani nao anawafanya vibaya, kwa sababu atakupa vibaya uendelee kuishi katika kutenda mabaya, nao unakuwa upya katika mabaya siku kwa siku. Lakini Kristo yeye alituzaa tuwe wapya siku kwa siku kupitia maisha yake. Kristo asiyetenda dhambi, Kristo ambaye ameshinda mauti, na yeye alizishinda dhambi. Wakati alipokuwa hapo duniani hii kulikuwa vya mingi, kulikuwa vibaya, lakini alivipita na akavishinda. Sasa leo anasema, mwanangu, usishangae ama usitingizwe, usiyumbayumbwe na chochote kinachopitikana hapa duniani, lakini mimi ni tayari kukufanya upya siku kwa siku, unikubalie tu. Utu wako wa kale, maisha yako ya kale ndiyo yalifanyika, uliyatembelea ndani, hayakufurahisha, lakini nilijitoa ni kwa ajili yako. Hiyo moteri, hiyo mashine, hiyo engine ambayo ndani yako inayosababisha uishi hayo maisha, naweza kuireplace, ninakupa, ninatia ingine mashini mpya ambayo haichoki. Kila siku inakupa hamu ya kunitafuta, kila siku yakupa hamu ya kuniongelesha, ila kupe mbinu jinsi utaishi ulimwengu na unabaki kuwa mshindi ukitarajia kuwa naye. Bwana atusaidie sana. Neno langu ninalikatia hapa. Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awatende mema.
Amen.
Sote devoir ni yetu, kazi ni kwetu. Je, wewe ujichunguze. Je, ndani yangu ninafanywa mpya katika Kristo? Ninatengenezwa katika Kristo leo? Au niko nafanywa mpya katika maisha yanayoenda kuniharibu? Hilo ni wazo lako, ni swali linalokuja kwako na ni swali linalokuja kwangu, maana tuliyemsubiri uyaja karibu.
Amen.
Muda si mrefu tutaondoka. Utaondoka uko nani? Uko nani? Mungu atubariki. Amen.
Amen. God is good all the time. Yeah. Mungu wetu ni wa mzuri kila siku. Our God is good and is beautiful, is handsome, is everything every day. Yeah. Mungu wetu ni wa mzuri sana. Mahubiri tumefundishwa haya ni mahubiri mazuri sana, mahubiri mazito ya kufanyika upya siku kwa siku. Mkristo ni lazima awe mpya kila siku. Kila siku iendayo mbinguni, Mkristo ni lazima awe mpya. Nauliza sasa kwa kanisa, nauliza kwako wewe mwenyewe kwa hapa, baba mama mwenyewe kwa hapa, nani katikati yetu mwenye alishakafanya analamuka asubuhi? Katikati yetu nani mwenye alishakafanya analamuka asubuhi, anakamata neno, anasoma hii neno langu nasomaka kila siku asubuhi? Ni nani katikati yetu? Katikati yetu ni nani? Alafu asubuhi tu, amen, amen. Wawili tu, wawili tu, 3, watatu. Ukilamuka asubuhi, unalala asubuhi, unalamuka, Unaenda kwa Biblia, nasoma kwanza maandiko watatu tu ndani ya Biblia. Na ni nani katikati yetu mwenye anafanya kila siku mbele ya kwenda kukitanda kulala anasoma maandiko na anapiga magoti anaomba Mungu? Nani katikati yetu? Yo, tuko na mmoja pa, wawili, watatu, wanne, wanne. Ah, tuko na wingi. Amen. Mungu abariki sana. Amen. Yeah. Na ndo Mkristo ni lazima kila siku. That is your duty to do every day before you go to the bed. Kamata Biblia yako, take your Bible, soma hata 2 verses if you don't have time. Come on, muda, 2 verses. Read. Kneel down. Piga magoti. Hapana, usifanye, you go to the bed, you put a blanket, you cover a blanket. You say, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Utasema amina kesho.
Yeah, tulikuwa tunavifanya.
Yeah.
Tulikuwa tunavifanya. Ndio maana unapofika muda wa kulala, piga magoti, soma kitabu Biblia, omba Mungu. Mungu, umenilinda mchana mzima, umenipa nguvu, umenishindia Bwana. Wengi wazuri, wabaya, wenye pesa, wenye elimu, wenye kusoma wako ndani ya mahospitali, wengine wameshatoa marehemu. Mimi ni nani? Niko mzima saa hizi. Baba, asante kunipa nguvu na unilinde usiku, niepushe na mavita vya usiku. Amen. Nalala. Kufanya upya kila siku ni kusoma neno la Mungu na kusikia neno la Mungu litakufanya upya. Tunafanyika wapya kila siku. Hakukuwaki. Let me give you the secret. Let me give you the secret. Hakuna mzee Mkristo mbele ya Yesu, mbele ya Yesu haukuwaki mzee. Niwaambie siri moja. You see, mbele ya Yesu hakuna mzee. Sote tuko vijana. Tuko vijana, tuko wapya. We are new before Jesus. There's no old man in before Jesus. We are new, we are young people, we are, you see, tuko na nguvu, tuko wazee mbele ya Yesu. Amen. Yeah. Ndio maana mu Yesu tunapendeza pendezaka, tunapendeza. Nani mwenye amesikia haya mahubiri akuje tuombe pamoja? Nani mwenye amesikia mahubiri haya akuje tu hapa mbele tuombe pamoja? Nani katikati yetu mwenye amesikia haya mahubiri akuje tuombe pamoja? Ni nani? Ni nani mwenye amejisikia kwamba hii mahubiri ni kweli yamenigusa, yalikuwa mahubiri ilikuwa ni yangu? Ni nani katikati yetu aje tuombe pamoja? Usisikie haya, msisikilie Mungu haya. We njoo tuombe pamoja tu, kusema kweli, Mungu nisaidie Baba, ili nifanyike mupya kila siku. Ni kweli Yesu yuaja. Yesu yuaja. Jesus is around the corner, is coming. That is true and I mean, Jesus is coming. Soon as soon as possible, the rapture will take place.
Amen.
I'm giving you the secret right now. As soon as possible. Karibu tu kwenye karibu sana. The rapture will take place. You will see the people you know. Watu wenye waona hawako, hautawaona hawako. Maisha itakuwa normal hivi hivi tu. Maisha itakuwa ni haya haya, mtaendelea na makazi, mtaenda kwa makazi, mnarudia. Lakini utauliza rafiki yako, haiko, ameenda. The rapture will take place. Wewe mwenyewe uko hapa, njoo tupe pamoja. Mungu anapenda sie bote tuokoke. Mungu anapenda sie bote wakati rapture itakuya, sie bote tunyakuliwe. Ndo Mungu anapenda sie bote tunyakuliwe, twende tucheze huko mbinguni. Kama uko hapa, njoo tuombe pamoja. Na kusubiria we ndugu mwenye uko hapa. Na kama uko hapa, kama hakuna, tunasema Mungu akubariki. Amena.
Tunafika muda wa kutoa sadaka yetu, kisha tunaenda kwa kipindi cha matangazo. Tunaenda kipindi cha sadaka. Kama ulimeleta sadaka yako tayarisha. Kama uko na dime yako, toa dime yako. Kama uko na sadaka. Mkristo ni yule ambaye anajua kutoa dime yako, unatoa sadaka yako, unatoa. Ni mzuri sana. Mungu atakubariki. Amena. Tunafika kipindi cha mzuri, kipindi cha matangazo. Tangazo ya kwanza ni kuwakumbusha tena ya kwamba Yesu ni Bwana. Tangazo ya pili, ninawakaribisha wale wote wenye walikuja nyuma, mkaribie, mujisikie huru. Na yule mwenye ni mara kwanza yake kufika mahali hapa, ujisikie huru, uko mnyumba ya Baba. Kanisani hakukwake mgeni, mbele ya Yesu hatuko wageni. Ukifika hapa uko mtoto wa nyumba, ujisikie huru ya kwamba uko ndani ya nyumba yenu.
Une autre communiqué.
Tangazo ingine ambayo tuko nayo ni kuwakumbusha juu ya habari ya ubatizo. Nimesahau kuleta kompyuta yangu, ningewaonesha gisi hii
C'est mercredi passé,
Wednesday ilipita Central Assemblies ilibatiza watu 11.
dans notre
11 people they were baptized in Central Assemblies on one Wednesday.
église, on de 12 personnes seulement mercredi seulement.
One Wednesday. And the last week kuko mtu mwenye amenipigia simu iko hapa Springfield.
12 personnes. Et c'est
There's somebody who called me here Springfield.
il a appelé.
He's coming from they call that church well. I think it's a well, it's a church.
Cette personne, il a appelé
He called me last week. He said that last of last week, they baptized people, 15 people.
Et dans leur église, ils ont fait le baptême de 15 personnes.
15 people. He called me that he said, telling me, Pastor, we managed to baptize 15 people. Watu 15.
De 15 personnes.
Nyinyi mwenye mko hapa, fata mafundisho ya ubatizo.
Vous qui êtes ici,
Ni kitu cha mzuri sana.
suivez les enseignements, c'est bon.
Dunia yenye tuko amo, ni lazima ubatizwe.
C'est bon que tu sois baptisé.
Ya, ni lazima ubatizwe.
C'est
Ndio maana nakusii fata mafundisho ya ubatizo inaendelea.
pour
Wewe mwenye uko hapo mwenye hujawahi kubatizwa, uje.
si tu n'es pas encore baptisé,
Na kama ulishakawahi, acha tena niwakumbushe hii ingine.
je vais vous rappeler.
Watu wengi nishawauliza, mshabatizwa? Sema yes.
Tout le monde déjà
Ulibatizwa wapi? Aseme nimebatizwa katika dini ya Roman Catholic.
est-ce que tu es déjà baptisé?
Ni kweli ulibatizwa.
C'est oui, mais baptisé dans les catholiques.
Njoo tena ubatizwe. Ya, njoo tena ubatizwe. Hatukatali, njoo tena ongea na pastor ubatizwe. Ni mzuri sana.
L'enseigner,
Mungu akubariki. Umefanya step ya mzuri. Njoo tena. Njoo tena ubatizwe.
viens encore.
Amen. Ya. Tangazo ingine ni kukumbusha watu ya kwamba Wale watu wenye wako wanapanga mameza, muendelee kupanga mameza. Kwaya uendelee kupanga mameza. Msichoke na kupanga mameza. Kazi mnaoifanya muendelee. Na wakati mnapopanga mameza, mnaona hapa katikati hivi gisi mlango inavyoonekana. Mnaona gisi ile mlango gisi iko meza moja hapa hivi kwa hii, ingine meza pale karibu kumwisho, hapa pakuwe meza mbili zinasimama zinaangalia hivi. Meza mbili ndio zikuwe hapa hivi. Kisha ingine inakaa hapo, ingine inakaa hapo, ingine inakaa pale. Mnafanya style kama gisi wako wanafanya Central Assemblies, iko nazipanga mzuri. Ukikuja pale unaona meza zinanyoroka hapa hivi. Ya. Tunashukuru lakini kwa kazi mko nafanya. Mungu awabariki sana kwaya na kanisa nzima kusaidia kwaya. Mungu awabariki. Tangazo lingine ni kuwakumbusha kwamba tunaendelea na kipindi chetu cha maombi. Saturday hatukuomba, Saturday hatukuomba, lakini juu ilikuwa ni fete ya hii ilipitika, ndio tulikuwa busy. Lakini hii Saturday njoo kwenye maombi. Njoo kwenye maombi tuombe Mungu, tukate zile makamba za asili. Tukate zile kamba za asili. Ya, tukate zile kamba. Unajua kila mugini inakuwa na wa giant wayo. Kila mugini iko na magiant wenye wanakontrole mugini. Lakini wewe habawezi bakakukontrole kwa sababu uko na Mungu. Ya, uko na Mungu, hawawezi wakakuguse wale wa giant, hawawezi kama unaomba Mungu. Ndio maana utakuta kila wakati mtu akifika hapa alikuwa anaomba Mungu sana, alikuwa anaingia kanisani sana, akifika tu hapa anaingia mara pili mara tatu, anaanza kuambia, atakwambia mambo, atakwambia ni ya uongo, iko akwambia iko busy, na wewe ndio mwenye uko busy kumzidi, lakini atakwambia wewe mimi niko busy sana, busy. Ana busy ni je, haiko yeye, ni shetani ameshafunga. Unaelewa tu ile mtu unazidi kumwombea, shetani amemfunga. Ndio maana ambieni watu ya kwamba waje kanisani, tumshinde ule shetani asikufunge. Juu shetani ni Mungu, atakutia maneno ya uongo ya mingi sana ndani ya kinywa. Ya, ndio maana jitahidi sana kuja kanisani, tuombe Mungu pamoja, tuombe Mungu pamoja. Mungu anakupenda sana. Mungu anapenda mtu yote aokoke. Mungu anapenda mtu yote aone ufalme wa mbingu. Ni hayo tu matangazo ambayo nilikuwa nayo, na tena kuwakumbusha msisahau wale wenye wanapenda mafundisho ya ubatizo wafuate mafundisho ya ubatizo, wabatizwe. Na hiyo tunafika mwisho wa matangazo. Kama kuna ingine matangazo ya kuongeza sijui. Kama kuna ingine, there is other announcement? No, there is no other announcement. Amen. Amen. Tunafika mwisho wa kipindi chetu, tunafika mwisho wa kipindi chetu. Nitaombea sadaka. Nitaombea sadaka na Missionary Jerry Spain atafunga maombi kwa ibada. I will pray for the offering, and the missionary Jerry, he is going to close the service in the prayer. I will pray for the offering. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeleta sadaka hii ya jioni ya leo mikononi mwako Bwana. Naomba Mungu uwabariki wale walionyorosha mikono yao. Bariki mifuko yao, bariki nyumba zao, bariki familia zao. Bariki kazi ambao wanaifanya, kazi ambayo inaleta ile sadaka, Mungu uibariki. Bariki zile gari ambazo zinatoka zinaenda kutafuta sadaka zile Bwana. Mungu chunga zile gari Bwana. Baba, bariki hii sadaka kwa kazi itakayoifanya Bwana. Itakuwa ni kazi yako Mungu, ibariki. Baba, nikiwaombea uende kuwalinda wote, uwachunge, wafunike na damu ya Yesu Kristo. Kila aina yote ambayo inaweza kuwatokea Bwana kwa sababu ya sadaka hii isitoke tena wiki nyingine. Baba, tunasimama kinyume ya yale makusudi ya giza, makusudi ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Wewe pekee ndio umesema Bwana ya kwamba mahali sadaka yetu itakuwa na ndio kwenye roho zetu zitapumzika. Mungu uende kubariki, bariki, bariki Bwana, bariki na uziguse katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tukiomba haya. Amen.